Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwafikia tukaweza kukusanyika sehemu kama hii. Lengo na madhumuni ni kukutana sisi Waislamu tukaambizana mawili matatu, kadhalika na kuwaombea dua wenzetu waliowafikiwa wakachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kutekeleza faradhi ya hija. Kwa umumi, kila ambaye atakwenda tumuombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie ayafanye yale yatakiwayo na amtakabalie yale atakayokuyafanya. Na kwa ala wajhi alkhususi, ndugu zetu waliokoa hapa, ustadhi wetu na ndugu yetu wapi wako? Ustadhi ametoka Gato, wapi? Amejificha yuko. Mwenyezi Mungu inshallah amtakabalie inshallah yeye na ustadhi wetu na wengine, awasahilishie safari, waende salama, warudi salimini. Na hii ni katika sunna ambayo imetupwa, ni sunna ukiwa wenda hija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, anapokuwa na nia, anapokusudia mmoja wenu kwenda safari ya hija, basi faliwaddi ikhwanahu, awaage ndugu zake. Siku hizi mtu ona nitahusudiwa. La, wefuata nia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mwachie Mungu. Manake hasidi, Waswahili kwambia hasidi hana sababu, hana sababu. Mtu aweza kuwa husudu hata kwa umaskini. Ala, yule hana chochote. Sasa hakuwa na chochote pia umuhusudu. Kwamba hasidi hana sababu. Lakini wewe siku zote ukifanya jambo lolote kwa namna inavyowafikiana na sharia ya Mwenyezi Mungu, kwa namna inavyowafikiana na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiogope baada yake. Sasa moja katika sunna ambazo kwamba zatakiwa ni mtu akiwa amepata safari ya hija au ya umra awaage ndugu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna Allaha ja'ilun fi du'aihimul baraka, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujalia katika zile dua uambiwa Mungu akupeleke salama, huijalia baraka ndani yake. Wengi wakaona huenda wakisha akarudi akwambia, mashallah mambo yamekwenda mazuri, wajua mipangilio ilikuwa mizuri. Si mipangilio, ni zile dua za ndugu zako. Wa ila ni mangapi yamepangiliwa hayakuwa kwa nidhamu ambazo kwamba ziko hali ya juu na yasiwe. Lakini wale wanaopata dua ndipo pale wanapopata mazuri, kama aliyopata mazuri ndugu yetu mwalimu wetu Ustadh Ismail Dido, Mwenyezi Mungu amrahamu. Kama muliona ile picha yake ya hija, tulikuwa pamoja, ni mimi nilopiga na yeye. Siku nilipoambiwa Ustadh, jana umepiga naye picha, leo miskini amepata mtihani. Nikamwambia hakupata mtihani, tulopata mtihani sisi, Mungu ambaye hakutujalia tukafa kwenye jambo kama hili, lakini yeye amepata bahati. Mimi nilikuwa nikisema wale walopatikana walokufa kwenye tukio kama lile, wale ndio walopata bahati, hawakupata mtihani. Sisi ambao tulivuka salama ndio tulopata mtihani. Maanake hatujui Mungu atatujalia tufe wapi. Mungu atupe husnul khatima. Lakini wao wamejijua, alhamdulillah, wana hoja kwa Mwenyezi Mungu. Akenda, nyinyi mmeishi vipi? Ya Rabbi, kuishi kwetu hatujui tumeishi vipi, lakini tunajua tumekufa kwenye hija. Kuna neema kama hiyo? Mimi sijui mmeishi vipi, lakini najua mmekufa vipi. Najua mmekufa wapi. Nilikufa Maka katika ibada yako ya Rabbi. Lakini sisi tulovuka salama tukaona si haba, Mungu amewavua, yani Mungu amewatoa. Ni mtihani. Kwa nini Mungu atutoe asitupatie sisi na sisi neema kama ile? Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima. Kwa hiyo ona zile dua zile zikakupa bahati ukalipata jambo kubwa muhimu kama lile. Wajua jamanini, pata mazuri utakao kuyapata. Ikiwa kufa kwako kutakuwa ni kufa mahala pabaya, hujapata mazuri.
Napata shida utakao kuipata, lakini kufa kwako pakiwa ni kifo kizuri, wallahi wewe ndo uloishi na neema. Kwa hiyo wanaokwenda safari wahitaji dua za wenzao. Usipate safari wakasema mimi simwambii yoyote bwana, mijitu miasidi, mijitu mibaya, mijitu mpendele. La, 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 huku ni kukhalifu sunna. Na sisi twakumbuka tulipokuwa wadogo, ilikuwa kila siku, leo dua kwa huyu, leo haji fulani fulani anaenda hija, dua kwake, dua kila siku, kila sehemu. Lakini siku hizi kumeshuka balaa hili la kila kitu bida bida, mpaka kumwomba Mungu imekuwa bida. Tujui tumuombe nani tena? Hey, jamanini, tartibuni. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum. Mungu hajali kuangamiza, lakini kitu kimoja tu ndo chamfanya asituangamize. Kipi? Swala? La. Saumu? La. Hija? La. Zaka? La. Ipi basi? Laula duaukum, hizo dua zenu. Leo imekuwa ukiswali ukimaliza ufai kuomba Mungu, ukiwataka kuswali kabla ya kuswali ufai kuomba Mungu, ukifungua mwadhini ufai kuomba Mungu. Basi kuimbeni haya. Kumekuwa kila kitu. Zamani alhamdulillah, watu wakitaka kuposana dua, wakitaka kuoana dua, wakitaka kuzaa dua, mpaka mtoto azaliwa bado wanawake Allahu ya Allahu ya Allahu ya. Mtoto akitoka tu tumboni asikia watu wanasoma dua. Leo lakini astaghfirullah imekuwa tena haya, wate watoto wakiinukia inukia wapenda miziki, maana hawasikii maneno ya Mungu, hawasikii dua, hawasikii maneno tamu, hawasikii maneno mazuri ambayo tamu yenyewe ni tamu kwa Mwenyezi Mungu, sio tamu kwetu sisi. Kwa hiyo hichi kitendo mlokifanya nyinyi watu wa oda hapa, Mwenyezi Mungu awabarikie. Na wallahi msikubali kubadilishiwa. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Kwa nini mkubali? Ukaambiwa hakuna mambo haya, sijui haya ndio mambo mazuri, haya ndio mambo yanayoleta furaha ndani ya miji, yanayoleta rehma, yanayoleta neema ndani ya miji. Lakini leo imekuwa kitu cha kwanza kupigwa vita ni dua. Tusikubali kukataliwa dua. Dua ni kitu muhimu sana, dua ni kitu kizuri sana, na haswa katika tukio kama hili la kuwa wewe una azma ya safari kama hii. Sasa ikiwa safari ya kwenda kwa ibada wataka dua, je, safari ya biashara si ndio zaidi? Manake ile safari wewe kwa ajili ya Mungu, yani tena dua. Mungu akwambia hata kama waja kwangu mimi nataka uombe, niombe mimi nikusahilishie uyafanye. Wa ila waweza kwenda Maka, afadhali ungekaa hapa. Waweza ukaenda Maka, badala ya kwenda Maka wewe ukafanya ibada, kwenda Maka uangalia majumba, uangalia magari, uangalia hili kila ukionacho ushangaa. Wewe umekuja kufanya ibada, umekuja kufanya siaha hapa, tourist. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu. Ukiwa na safari yako yoyote, muage mwenzako, mwambie niombee na mimi Mungu, Mungu anipeleke salama na anifikishie yale malengo. Kwa hiyo tutasoma dua hapa, lengo na madhumuni kuwaombea kila mahujaji, kila mahujaji wao Mwenyezi Mungu awapeleke salama, awafaulishe katika safari yao, awafaulishe katika ibada yao, na kadhalika watakabalie watakao kuyafanya. Na sisi ambao kwamba hatwendi, insha Allah taala, na sisi Mwenyezi Mungu atuinulie hatua twende. Usimuone ugumu, yule yuenda yeye tu kila mwaka, bado we kuwa na azma, wala usikate tamaa usema mimi hata ng'ombe moja haina. Kwenda Maka si pesa, kwenda Maka nkuafikiwa. Kuna watu wako ndani ya Maka na hawajahiji. Kuna watu wako ndani ya Maka, kuna zaidi ya hiyo, wako watu ndani ya Maka na hawajahiji. Nini? Mungu hajataka waje kwenye nyumba yake. Ile nyumba ya nani? Allah. Ikiwa nyumba yako wewe, mtu anaweza kuja bila idhini yako? Mtu anaweza kuja nyumbani kwako bila ruhusa yako? Sasa mtu ataenda nyumba ya Mungu bila ruhusa ya Mungu? Wajua sisi hapa tuko wapi sisi? Hapa sisi tuko wapi? Msikitini. Hii msikiti tunaita nyumba ya nani? Lakini nyumba ya Mungu hii ni alojenga ndo amemjengea Mungu. Mungu hakusema nataka msikiti oda, amesema ha? Yule alojenga Mwenyezi Mungu amtakabalie, na sisi ambao hatujajenga Mungu atupe na sisi uweza tujenge majumba ya Mungu.
Hakuna aloambiwa na Mungu jenga nyumba yangu hapo, ila ile msikiti ya Maka. Msikiti ya Maka ni yeye mwenyewe Mungu amechagua. Ile msikiti ya Maka ndiye nyumba pekee, nyumba ya Mungu iliyochaguliwa na Mungu. Hizi nyumba nyingine ni nyumba za Mungu zilizochaguliwa na nani? Na waja wa Mungu. Sijui tumefahamu hapa Kiswahili? Kiswahili iko mnasemaje Kiorma? Arigete. Haya. Ahe. Sasa umeona sasa hizi nyumba misikiti yote uisikiao, msikiti wa Madina, sijui msikiti wa, ni misikiti ya Mungu iliyochaguliwa na waja wa Mungu. Lakini msikiti wa Maka peke yake ni msikiti wa Mungu uliochaguliwa na nani? Na Mungu. Sasa kweli Mungu hivi msikiti wake watu wawe huja bila idhini yake? He, nyumba ya bwanadamu tu wa kikawaida. Hata tupige mifano ya nyumba ya rais ndo kabisa, wewe ukifika mlangoni pale, we unakuja fanya nini? Hebu nani sasa nyumba ya Mungu. Sasa muombe yeye, ya Rabbi, na mimi niinulie hatua. Hata kama humiliki mbuzi, akikuona kweli wataka, utaona safari imekusimamia. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atupeleke, asitufishe, atupeleke na sisi inshallah taala. Kwa hiyo tutasoma hii ni dua, tuwatilie nia na tutie na nia nyingine utakazo. Wajua uzuri twamuomba Mungu. Ukimwenda ya tajiri atakwambia mwanzo omba hilo moja. Sasa yote nikufanyia lipi? Lakini Mungu kwa wakati mmoja waweza kuomba mambo milioni zaidi ya moja. Omba wewe sasa, wewe wataka nini na nini na nini, hudhurisha. Hudhurisha nia yako na inshallah Mwenyezi Mungu atatutakabalia. Bilqabul wa tamami kulli sul wa salahi shu'uni dhahira wa batina wa taysir kulli asir wal faraj al ajil lana wal jami'il muslimin ma'a at-tuqa wal huda jami'atan likulli khair dafi'atan likulli sharrin wa dhair wa biniyati an Allah yu'ti kulla sa'ilin minna sula ala ma yurdi Allah wa rasulahu wa yakhtim bi baqiyati salihati a'malana wa biniyati sahala wal jamala wa ila hadrati an-nabi Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.